Ile dawa. Baada ya kumaliza kutumia ile dawa, ikafika mwezi wa 7, nikashangaa siku zake zimepitiliza, yani hajaingia kwenye siku zake. Mimi kwa akili haraka haraka nikawaza labda tayari anaweza kama amefanyaje, amepata ujauzito. Lakini nilikuja kugundua ilipofika mwezi wa 8 tarehe 3 hakuwa amepata ujauzito, aliingia kwenye siku zake. Kwa hiyo nilichokigundua ni kwamba ile dawa aliyoitumia imebadilisha mzunguko wake wa hedhi kutoka, yani alikuwa amezoea kuingia tarehe 18 kila mwezi, tarehe 18 19 anaingia, lakini baada ya kutumia ile dawa ilivusha siku zake kutoka kwenye tarehe 18 ikaingia tena mpaka mwezi mwingine ambao aliingia tarehe 3 kwenye siku zake. Kwa hiyo nikawa nimeshajihakikishia kwamba ile dawa imemsaidia kwa sababu imebadilisha hadi mzunguko wa yeye kuingia tarehe 18 19 na mwisho wa siku ameingia mpaka amekuja kuingia tarehe 3. Kwa hiyo nikawa nimeshaona kwamba hapa kuna kitu, hii dawa imefanya kazi. Na namshukuru Mungu mpaka kuleta mrejesho huu kufikia tena mwezi huu wa 9 tarehe 3 imepitiliza, na mpaka kufikia leo tarehe ngapi ameenda kupima jana, anaambiwa tayari ana ujauzito. Kiukweli nimefurahi sana, nimefurahi kwa sababu ni kama mwaka mmoja na miezi 4 sasa hivi toka nimuoe. Jana ndo anachukua vipimo, anaambiwa tayari ana ujauzito. Sasa kiukweli mwanafunzi yeyote ambaye alikuwa anatamani
Mwalimu, habari za saizi, pole na hongera sana kwa majukumu. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru mwalimu kwa mafunzo yako, lakini zaidi nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusababisha mimi kukufahamu wewe, na nimshukuru zaidi Mwenyezi Mungu kwa maarifa aliyokujalia wewe na kibali alichokupatia wewe na moyo wa kuweza kutufundisha watu wengine kile ambacho wewe unakifahamu. Nakushukuru na namshukuru Mwenyezi Mungu sana. Voice note hii na rekodi kukupa mrejesho wa jambo ambalo nimejifunza siku ya jana. Siku ya jana, kwanza mimi ni mwanafunzi wako kwenye group la The Awakening. Jana ulishare na sisi voice note ambayo unafundisha The Chosen, ambayo unafundisha kwenye group la The Chosen Ones, ambapo ulishare na sisi majina saba, just ile introduction ya majina saba ya kumuita Mwenyezi Mungu kwenye mbingu ya tatu. Kwenye ile voice note ulivyoelezea ukasema kwamba majina haya, ulifika mahala ukasema majina haya ukiyatamka ni sawa sawa na kumwambia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, ukaanza kuelezea zile sifa ambazo yale majina anachomaanisha. Nikaisikiliza basi. Idea ikaja kwamba hichi ni kitu, hii ni mali. Wakati mimi huwa nafanyaga meditation kwa muda sasa. Sasa muda wangu wa meditation ulivyofika, nikaandaa mazingira yangu, sakafu yangu, kwenye sakafu yangu safi, nikaweka hicho kijizulia ambacho nakalia, nikakaa mkao, nikaanza kuisikiliza ile clip tena. Mpaka ilipofika pale kwamba majina haya humaanisha, ukiita majina haya saba ni sawa sana kumwambia Mwenyezi Mungu hivi na hivi. Kwa pale ulipoanza nika play. Nikakaa kwenye pause la meditation kama kawaida, nika breathe in, nika breathe out, nika stay calm kabisa kama naanza meditation, afu nika play. Nikaanza kurudia nyuma yako zile sifa ambazo Mwenyezi Mungu anapewa. Nikaenda nazo. Ni hivyo hivyo, nikaa kufuata nyuma na kufuata na kufuata. Ulivyomaliza nika pause hapo hapo, nisitoke kwenye uwepo, nikaunganisha dua yangu mimi ambayo ni kazi. Sina kazi, ni muda sasa zaidi ya mwaka na nina majukumu mengi. Mzaliwa wa kwanza nyumbani kwa naangaliwa, bado ni mama, single mother, naomba niwe very specific. Kwa hiyo umeelewa hicho kitu, lakini muda wote huu sikuwa na kazi. Kwa hiyo nilisema yale maneno nikiwa very settled katika pause la meditation, kwa imani yangu yote, kwa nafsi yangu yote, nikayasema yale maneno nyuma yako, kisha nikaweka dua yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu anijalie kazi, Nikamaliza. Nilivyomaliza amin, hapo hapo nikaanza meditation. Kimya, nikameditate. Siwezi sema wala sijui kama meditation yangu ni perfect, lakini ilikuwa very long one, tofauti na kawaida huwa na meditate 20 minutes, 30 minutes, lakini hii nadhani 40 au 50 minutes. Sikuangalia dakika wala saa, kwa sababu kuna uwepo fulani nilikuwepo ndani yake, yani nilipotelea kabisa kwenye meditation. Nilivyokuja kuamka na mimi nikimeditate sitakiki kujilimit. Mwanzo nilivyokuwa najifunza ndio nilikuwa naanza kuweka alarm kwamba baada ya dakika 10 ile zile baby steps nilikuwa naanza kujiwekea alarm, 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 afu sasa hivi siweki tena alarm. Kwa nilivyomaliza tu ile meditation, deep meditation, nikapanda kitandani nikameditate tena na kuomba tena ombi langu la pili ambalo ni mwenza wa maisha. Nikamaliza nikalala. Mwalimu, naomba nitashare na wewe email yangu. Leo nimetumiwa email, nahitajika kwenye interview siku ya Jumanne. Mwalimu, Mwenyezi Mungu yupo na Mwenyezi Mungu anakutumia wewe ili sisi tuweze kuona uso wake, na mimi namtukuza Mwenyezi Mungu kwa hilo, na nakushukuru wewe kwa kuisikia sauti ya Mungu ambayo iko ndani yako na ukaguswa hata kutufundisha. Mwalimu, hilo ni jambo kubwa la ajabu. Sijawahi kuitwa interview huu muda wote ambao nimeshatuma application zaidi ya 100, sijui hata sijahesabu, hata sijui, maana mpaka nikawa na apply kazi ambazo ziko chini ya grade yangu kabisa, yani nimesoma zaidi. Yesu wangu, mwalimu, nimehangaika kutafuta sana kazi bila hata kuitwa interview, yani hata kuambia thank you for applying, sijawahi kureplyiwa. Lakini for the first time nimeitwa kwenye interview, na ninajua Mungu ni mwema na ni mwingi wa rehema na ana upendo na anatupenda sisi waja wake pale tunapojinyenyekeza na tukamwita anasikia. Hilo naliamini bila pingamizi lolote. Mwalimu, nawasilisha ambacho mimi nimekipitia na nikaona majibu yake. Kwa mara ya kwanza nimeitwa kwenye interview. Interview yangu ni Jumanne ya wiki ijayo. Naamini Mungu atafungua hiyo kazi ili nijiunge kwenye group lako la meditation. Ili kuna mengi sana ambayo nataka, najua mwalimu utaniongoza. Mimi napenda na najua kupika. Kila anakula chakula changu anakipenda, anakisifia. Na kwa kawaida tu kulisha familia, sio biashara. Ningependa zaidi kwa kukaa na wewe karibu na mwongozo wako na mafunzo yako. Mungu akifungua riziki hii, ni kuomba unifundishe dua za kuswali kabla ya kupika. Najua chakula ni tiba na najua nikieka dua kabla sijapika nitatibu hata mgonjwa. Naamini Mungu ameniumba nimtumikie, na kwa kile kizuri alichonipa nikikitumia vizuri nitamtumikia. Najua kupika na kupika ni kunatibu, chakula kinatibu, chakula ni kitu cha kiroho kwa imani yangu mimi. Naamini ni mengi, hicho ni kimoja tu, viwili, kwamba group la meditation na dua za kupika za kabla sijapika au kama kuna ya baada ya kupika, ili kila atakayekula chakula changu apate amani. Hapa sijui wewe ndio utaniongoza. Niko very humble mbele ya Mungu na kwa mwongozo wako najua nitafika. Mwalimu, naomba niwasilishe na kushukuru Mungu kapokea dua yangu. Nimeitwa interview baada ya sijui miaka mingapi, ni miaka sijai kuitwa kwenye interview tangu nimekosa, tangu ajira yangu ya mwisho, na muda wote nimekaa sijai hata kuitwa interview. Naamini kazi ni ya kwangu, naamini Mungu amesikia, maana sikumwomba Mungu interview, nilimwomba Mungu anipe kazi, na ndo hii imeitwa interview. Hii ni ya Mungu, sikushare na mtu yoyote, sikumwambia mtu yoyote. Hata sasa nimeitwa kwenye interview pia, hata familia yangu sijashare nao kwamba naenda kwenye interview hiyo Jumanne. Nimesema nitalifanya jambo langu mpaka mwisho, alafu nitakuja kusema nitadeal na Mungu. Mwalimu, nakushukuru.